Changamoto. Kama unaandika, andika njia za kupambana na changamoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitu ambacho unatakiwa ukielewe, changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Uwe mzee, uwe kijana, uwe mtoto, uwe una cheo, uwe hauna cheo, uwe mzima umekamilika, uwe ugonjwa wowote, changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Ukisoma kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, utaona kwamba karibia 85% ya vitu ambavyo vinaongelewa ndani ya Biblia vinahusu ulinzi. Ni 15% tu iliyobaki inahusu kushambuliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba changamoto lazima lije. Ndio maana unaona Mungu anaongelea sana ulinzi, kwa maana ya kwamba njia rahisi ya kuzuia changamoto, njia rahisi ya kuondoa changamoto ni lazima, Waswahili wanasemaje, kinga ni bora kuliko nini? Kuliko tiba. Kwa hiyo moja ya njia rahisi ya kuondoa changamoto, lazima ujenge ulinzi mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uweke ulinzi mapema. Na pia ukisoma kwenye Biblia, 85% zilizoko ndani ya Biblia zimeongelea sana kuhusu silaha. Ni 15% tu ambazo zimeongelea kuhusu kushambuliwa. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Na ndio hizi unaziona kwa mfano kwenye kitabu cha Waefeso 6 ule mstari wa 10, 13. Neno la Bwana anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria yake kifuani. Unaona Mungu hapa anaongelea kabisa, anasemaje? Twaeni, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Hii anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Lazima uwe tayari na changamoto ambazo zitakuja kwenye maisha yako. Maanake nini? Ukilala kuna vitu ambavyo au kuna changamoto ambazo zikija zitakuangusha, zitakurudisha nyuma. Kama kijana lazima ujue kwamba changamoto ni sehemu ya maisha yako. Kwa kuwa kama ni sehemu ya maisha yako, lazima ujue ya kwamba Mungu tayari ana neno juu yako, ana neno juu yangu. Anasema ya kwamba kwa sababu hiyo, sababu gani? Ukisoma hapa nyuma utaona anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Utaona hapa anaelezea vyanzo vya changamoto ni hizi katika kushindana katika ulimwengu wa kiroho, katika haya maeneo matatu: falme, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa maana hiyo anakutahadharisha, anakwambia kwa sababu hiyo, kutokana na vita, kutokana na kupambana, anasema tutwae silaha nini? Silaha zote. Silaha zote anasema, ndio maana nikakwambia 85% ndani ya Biblia imeongelea kuhusu silaha, imeongelea kuhusu ulinzi wako ama ulinzi wetu. Anasema kwa hiyo, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote. Na ndio maana anasema, unaona 14 anasemaje? Basi anasema mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kibiblia kila siku unapoingia ni siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila siku inapoingia itwapo leo ni siku ya nini? Ni siku ya uovu ambao unaingia, waovu wanakuwa wameachilia. Asa basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Hii ni silaha. Umejifunga nini? Kweli kiunoni. Utaona ya kwamba mtu yeyote ambaye anavaa mkanda kiunoni, lengo lake ni suruali isishuke chini. Lengo lake ni nguo isianguke chini. Kwa maana hiyo anakuambia huu ni ulinzi ambao unatakiwa uvae ili ya kwamba kuna baadhi ya vitu visianguke kwenye maisha yako. Anasema na kuvaa diria ya haki kifuani. Unaona, unavaa diria ya haki kifuani. Maana yake diria ya haki kazi yake ni kulinda mishale, inalinda moyo. Kwa hiyo unaona kuna ulinzi kwenye viuno, lakini anasema kuna ulinzi kwenye kifua, ambapo ndani ya kifua kuna moyo, ndani ya kifua kuna sehemu ambayo kuna mapafu yanakusaidia kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ya kwamba vaa silaha za namna hiyo, lakini anaendelea kusema.
Ya amani. Kwa hiyo unaona kuna silaha pia ambazo unatakiwa uvae katika, anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Hii mishale yenye moto ndio changamoto ambayo anazielezea hapa. Je, Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kama kijana unatakiwa ya kwamba ujue ya kwamba kuna aina ya changamoto ambazo zitakuja, na unatakiwa ujue hauwezi kuchagua changamoto. Yaani hauwezi kuchagua changamoto hii ndio inijilie. Changamoto ya kukosa kazi ndio inifuate, changamoto ya mafarakano ndio inifuate, changamoto ya ugonjwa ndio inifuate, changamoto ya hasara ndio inifuate. Hauwezi kuchagua changamoto, isipokuwa unaweza kuamua kuishinda changamoto yako. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya kwamba hauwezi kuchagua changamoto, na ndio maana tunaangalia njia za kupambana na changamoto zetu ambazo zinatujia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunasema ya kwamba hauwezi kuchagua changamoto, isipokuwa wewe una uwezo kuamua juu ya ushindi wa changamoto yako. Aidha ile changamoto uache ikutese, ama ile changamoto uache ikuangamize, ama uamue uiondoe ile changamoto kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Nataka nikuonyesha hapa kuna makundi mawili ya changamoto kwenye maisha yetu. Kama kijana, kuna aina ya makundi mawili kwenye nini? Kwenye maisha yetu. Kundi la kwanza ni changamoto za kawaida. Changamoto za nini? Za kawaida. Hizi tunasema wataalamu wanasema ni natural challenges. Ni changamoto zile za kawaida. Ni changamoto ambazo unaweza ukatumia akili kuzitatua. Ni changamoto ambazo unaweza ukatumia vikao kuzitatua. Ni changamoto ambazo unaweza ukatumia kwa kujipanga kuzitatua. Ni changamoto ambazo unaweza ukatumia fedha kuzitatua. Ni changamoto ambazo unaweza ukatumia nguvu kuzitatua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi ni changamoto za kawaida kabisa. Kwa mfano, unaweza ukaenda mahali labda nini? Ukaenda mahali labda gari ikapata pancha. Ile swala la kiroho ni sawa kwamba muite fundi afanyaje azibe pancha alafu iondoke. Kwa hiyo hizo ni changamoto nini? Hizo ni changamoto za kawaida. Kwa mfano, wakati nakuja nimekuta gari ajali imetokea, alafu ile barabara ni nyembamba, alafu hakuna njia nyingine ya kutoka. Huwezi kusema ile ni changamoto ya kiroho. Inabidi sasa akili itumike, uyapenyeze yale magari yaende huku, magari mengine yaende huku, alafu ikishatumika ile akili, mlazimishe magari upande mmoja yapite kwanza, yakishaisha na magari mengine upande mwingine fanyaje ndio yapite. Maana ile ni changamoto ya kimwili. Zile ni changamoto za kawaida kabisa kwenye barabara.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kuna changamoto za kawaida ambazo utalazimika kutumia akili, utalazimika kutumia maarifa, utalazimika kutumia vikao kutatua, utalazimika kutumia kujipanga kwamba sasa katika changamoto hii nitaanza kushughulikia hii kinisubiri mpaka ile nyingine. Lakini aina ya pili ya changamoto ni changamoto za kiroho. Changamoto za kuzitatua, unapambana kuzitatua, unapambana kuziondoa, unapambana na haziondoki, lakini chanzo cha hizi changamoto ni katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Naongea na mtu mmoja mahala hapa.
Amina.
Maanake nini? Hizi changamoto za kiroho haziwezi kutoka kimwili. Na ndio maana unakutana na aina ya mtu amesoma vizuri, anatafuta kazi ya pacha.
Amen.
Unakutana na aina ya mtu akienda kazini leo, wiki moja tu anafukuzwa. Wiki mbili zilizoisha, kuna mtu mmoja alikuwa anazungumziwa mahali, wakawa wanasema ni mwanamke, wakawa wanasema yule dada kila akienda saluni kufanya kazi, hiyo saluni inafungwa. Yaani kila saluni anayoenda, alafu wakataja saluni ambazo wanazijua mpaka wanazitaja nikiwa pale zimefika 7. Maanake nini? Huyu mtu ana changamoto ya nini? Ya kiroho. Kwa lugha rahisi, Kwa lugha rahisi, huyu mtu hata akiingia kwenye ndoa, hiyo ndoa itafanyaje? Hata akianzisha biashara yake, biashara yake itafanyaje? Itakufa. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kuna aina ya changamoto ambazo ni za kiroho. Kwa hiyo ni wajibu, lazima zitatuliwe katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kama kijana, vitu ambavyo unavyopitia lazima upime. Changamoto hii inahitaji akili, changamoto hii inahitaji vikao, changamoto hii inahitaji kujipanga, au changamoto hii inahitaji fedha, au changamoto hii inajulikana kujulikana. Lakini ukiona ni nje ya hapo, ujue changamoto hiyo ni ya kiroho. Kwa hiyo nguvu zako lazima zipambane katika ulimwengu wa kiroho kuhakikisha ya kwamba kila changamoto ambayo inakutesa, kila changamoto ambayo inakuonea, kila changamoto ambayo inakushikilia, kila changamoto ambayo inakupa majonzi, inakupa huzuni, hizo changamoto unazitatua, unaziondoa katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Na changamoto za kiroho, kuna changamoto nyingine ni mbaya katika ulimwengu wa kiroho. Katika hizi changamoto kuna changamoto mbaya. Kuna aina ya changamoto zinaanza toka ukiwa tumboni. Changamoto za kiroho, yaani toka huko tumboni kwa mama yako tayari changamoto zimeshakuvamia, matatizo yameshakuvamia. Mfano mzuri ni Esau. Unaona, toka akiwa tumboni kwa mama yake, yasemaje? Esau na Yakobo wakawa wanapigana kule, mama yake akapata maumivu makali, akaenda kwa nabii akamuuliza nini? Akamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako yanapigana. Kwa hiyo unaona ishu ya Esau kuchukuliwa baraka, ishu ya Esau kunyang'anywa uzao wake wa kwanza haikuanza baada ya kuzaliwa, ni changamoto ambayo ilikuwa toka iko tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine kama kijana unaweza kuwa unazipitia, lakini ile changamoto kumbe chanzo chake ni toka tumboni kwa mama yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Na ndipo unaona Esther akamwambia Mordekai, akamwambia hii vita ilikuwepo toka kabla hatujazaliwa, ilikuwepo toka enzi na enzi. Kwa hiyo unaona kumbe ile vita alichokifanya Naaman ni vita ambayo ilikuwepo toka yeye alikuja kutekeleza tu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine za kiroho ambazo ziko kwenye maisha yako unazipitia. Unazipitia ni kwa sababu zilikuwepo kwa sababu fanyaje, kabla hujafanyaje, hujazaliwa. Na changamoto hizo leo Mungu aziondoe katika jina la Yesu Kristo, aziondoe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila changamoto ambayo iliyokuwepo kabla ya kuzaliwa kwako, Mungu aiondoe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna changamoto nyingine ambazo zipo baada ya tu wewe kuzaliwa. Yaani unapozaliwa tu zinaambatana na wewe. Ama kuna changamoto zingine unatembea nazo sasa hivi ni kwa sababu toka ulipokuwa mdogo zile changamoto zinaambatana na wewe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa mfano, mwangalie Musa alipozaliwa, amekaa tu akiwa amezaliwa tu, amri ikapita, uwa watoto wa kiume wote. Biblia inasema na akaendelea kukua hata alipofika miezi 3, mama yake akashindwa kuzuilia sauti yake. Akaona sasa mtengenezeni safina, akaenda akamweka ufukweni mwa mto, akawa anaelea ufukweni mwa mto mpaka.
Ni kwamba unatakiwa ufahamu ya kwamba una mtazamo gani juu ya hiyo changamoto yako unayoipitia kwenye maisha yako. Lazima ujue una mtazamo gani juu ya hiyo changamoto inayopitia kwenye maisha yako. Cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue juu ya changamoto au juu ya ugumu au juu ya pito ama juu ya hicho ambacho kinakusibu au ambacho kinakutatiza, cha kwanza unatakiwa ujue, kila mtu au changamoto inakuja kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye ana changamoto, hakuna. Juzi nilikuwa naangalia picha ya rais wa Kenya juzi, ni juzi jana nilikuwa naangalia picha ya rais wa Kenya kabla ya kuingia urais na sasa hivi, yaani ni amekonda, utafikiri labda kisukari imemtafuna au utafikiri labda na HIV imemtafuna. Ni amekonda na ana miezi mingapi? Hata miezi 6 Ikulu. Angalia jinsi ambavyo mtu anatawala nchi, anatawala kila kitu, badala afurahie, badala afanyaje, awe na amani juu ya kile kitu, lakini inakuonyesha ukimtazama yule mtu halali, ukimtazama maanake sasa hivi anakuwa ana mvutano sana na wapinzani wake, ana mvutano sana.
Amina.
Kwa hiyo unaona hakuna mtu ambaye hana changamoto kwenye hii dunia.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila mtu ana changamoto, kila mtu ana changamoto. Kuna mtu ambaye unaweza ukampelekea hitaji lako, lakini unaweza kuona hitaji lako likawa ni mara 10 ya ile kwamba umefanyaje, umempelekea. Kwa hiyo cha kwanza kufahamu au kujua kuhusu changamoto, cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue ya kwamba changamoto inakuja kwa kila mtu na haichagui.
Amen.
Haichagui huyu ni mtu wa Mungu, haichagui huyu ni kiongozi wa nchi, haichagui huyu ni mtoto, haichagui huyu ni baba, huyu ni mama, haichagui. Kila mtu unayemwona ana changamoto yake. Mtu akikaa anaweza kukueleza ni changamoto yake, changamoto yangu ni ndogo.
Amen. Amina.
Hakuna mtu ambaye ana changamoto katika hii dunia. Hicho ni cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue. Lakini cha pili unataka kufahamu, changamoto haiogopi kiroho chako, haiogopi yani ile ziniwekeje. Nikisema kiroho chako namaanisha ya kwamba yani ile nguvu yako ya roho uliyokuwa nayo, changamoto haiogopi, itakuja. Isipokuwa hiyo nguvu ya rohoni itakupa tu njia pa kutokea kwenye hiyo changamoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, namba 3 kuhusu kujua changamoto, unatakiwa ujue kwamba changamoto haiogopi maombi yako. Hata kama una maombi, changamoto inakuja. Isipokuwa maombi yatakuwezesha, yatakupa njia ya kutoka, yatakupa uwezo wa kuzimisha, yatakupa uwezo wa kuondoa hiyo changamoto. Hata kama unaomba vipi, changamoto lazima ije. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia, Elia alikuwa na nguvu sana ya kiroho, ana nguvu sana ya kiroho. Ameua manabii 450, akaja akaua manabii 400 tena. Lakini angalia changamoto ya Yezebeli ilipokuja, akamwambia kesho majira kama haya lazima nitoe miungu, isipofanya kitu lazima nitoe uhai wako. Angalia kinachokifanya. Ile changamoto ilimsababisha akakimbia, akakimbia, hakutaka hata kurudi nyuma, na hapo na moja kwa moja akakimbia ile nchi na akaondoka mpaka nje ya dunia kabisa. Ni kwa nini? Changamoto haiangalii nguvu yako ya rohoni. Changamoto haiangalii nguvu yako ya maombi, itakuja. Lakini jinsi ya kutumia ile changamoto ndio ambayo itakuwezesha na kuishinda.
Amina.
Mwangalie Musa. Musa ni mtumishi mkubwa sana, amekausha bahari, ametoa taifa ndani ya taifa, amemwangamiza Goliati, amefanya kila kitu. Lakini angalia changamoto ilipokuja, watu walipomnung'unikia, watu walipomkasirikia, Mungu akamwambia kagonge mwamba mara moja, yeye akaenda kagonga mwamba mara mbili kwa hasira, pa ndio ikawa ndio mwisho wake.
Amina.
Changamoto haiogopi. Ukiwa kama kijana, changamoto haiogopi kuomba kwako, haiogopi ndani yako ya kiroho, isipokuwa changamoto inakupa neema ya kutoka na nini, nguvu yako ya kiroho, nguvu yako ya Jangwa, akampandisha mlimani. Mwangalia kama Musa amefunga 40, anakaribia kumalizia 40 huku akapata changamoto, harudi huku nyuma, ameshatengeneza miungu anaabudu. Kwa hiyo changamoto, Musa amekaa karibia siku 40, anaongea na Mungu, anaongea na Mungu, na yuko na Mungu, lakini pamoja na kwamba yuko na Mungu, anaambiwa na Mungu, Mungu anampa maono, anamwambia habari ya mwanzo yote, anamwambia Mungu anamhadithia jinsi ambavyo Adamu alivyoumbwa, siku ngapi aliumbwa, Mungu akapumzika. Yaani Musa anapiga stori na Mungu, lakini anapiga stori na Mungu huku chini changamoto inamuinukia, miungu inamuinukia, inamletea changamoto.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kama kijana hautakiwi uogope changamoto. Kama kijana hautakiwi ukimbie changamoto. Changamoto inakuja kwa kila mtu. Msome Ayubu, mwangalie Ayubu. Mungu anajisifia mbele ya shetani, anasema kulikuwa na mtu mcha Mungu, hakuna kama yeye. Na Mungu anasema kabisa nimependezwa naye. Lakini angalia changamoto ilipokuja, ilimchukua Ayubu karibia miezi 9 kuondoa ile changamoto ilipomjia. Akampiga na magonjwa, akampiga sio na umaskini, akamrudisha nyuma kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusoma kile kitabu cha Yohana. Kama kijana hautakiwi ukimbie changamoto. Kama kijana unatakiwa uone changamoto ni sehemu ya maisha yako. Kama kijana unatakiwa utambue changamoto lazima ije kwako. Nguvu yako ya kutokea, nguvu yako ya kuomba, nguvu yako ya kukaa kwa Bwana, mbele za Bwana ndio itakupa neema ya wewe kutoka. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Ukisoma kitabu cha Yohana 16:33, neno la Bwana linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anaongea, anawaambia pamoja na kwamba nimeushinda ulimwengu, pamoja na kwamba nimenyang'anya mamlaka zote, lakini mkae ukijua katika ulimwengu huu kuna dhiki. Kwenye mabano ni changamoto, kwenye mabano ni mapito, kwenye mabano ni nguvu. Anasema ndani ya ulimwengu huu, anasema jipeni moyo. Usipokuwa na moyo wa kuomba, usipokuwa na moyo wa kuvumilia, usipokuwa na moyo wa kupita, usipokuwa na moyo wa kushinda, hautaushinda ulimwengu. Kwa maana mimi sikuwa na dhambi, kwa maana mimi nilikuja kukomboa ulimwengu, lakini ningekuwa sina moyo nisingeukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ninaifahamu hii dhiki niliyopitia, japokuwa nimeshaishinda, inakulazimu na wewe ujipe moyo ili uweze kuishinda hii dhiki unayopitia. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Namba mbili, kuhusu kujua changamoto ambayo unatakiwa ujue, kiwango chako cha changamoto yako ndio kiwango cha ushindi wako. Kuhusu kujua changamoto, kiwango chako cha ushindi wako, kiwango chako cha changamoto yako ndio kiwango cha ushindi wako. Yaani kile kiwango chako cha kutaabika kukosa kazi kwa muda mrefu, kile kiwango chako cha ukame wa fedha muda mrefu, kile kiwango chako cha kudharauliwa kwa muda mrefu, ndio kiwango cha ushindi wako. Wewe angalia, mwangalie Daudi ndani ya Goliati, ndani ya Goliati. Maanake nini? Goliati alikuwa ni changamoto. Goliati Ikatokea dhoruba, sio dhoruba ndogo, dhoruba nini? Dhoruba kuu. Ina maana hii changamoto ni kubwa sana, ni ya kutisha. Ndio maana ikasema, Biblia ikisema kuu, kwa kujua ni kuu kweli kweli. Anasema mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Kwa lugha rahisi, kuna dhoruba ambayo imekupiga kwenye maisha yako hata kiasi chombo ambacho ni wewe umeweza kujaa maji. Inawezekana umeweza kujaa madeni, inawezekana umeweza kujaa magonjwa, inawezekana umeweza kujaa kudharaulika, inawezekana umeweza kujaa kukataliwa. Maana yake nini? Kuna mawimbi, kuna dhoruba iliyokuja na ikaleta mawimbi yakakupiga chombo. Na anasema naye mwenyewe alikuwa katika sheti amelala juu ya mto, akamwambia, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Maanake nini? Kila changamoto, kila ugumu, kila tatizo lazima uamke kwa matendo.
Amina.
Lazima nini? Ufanye matendo. Hauwezi tu kukemea ugumu, kuondoa changamoto kama ya kazi, ya kutafuta kazi, umekaa ndani, umeomba, umeombewa, unakaa ndani. Lazima utoke ukatafute. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima ufanye kitu kwa matendo. Akaamka akaukemea upepo. Unaona, alipoamshwa akuongea na wanafunzi, yeye alipoamka akaenda moja kwa moja kufanya tendo la imani. Maanake imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo yeye alipoamka moja kwa moja akaenda akafanya kazi. Cha kwanza akaukemea, akaiambia, kuanzia wewe hii changamoto, kuanzia wewe tabu, kuanzia wewe kudharaulika sio fungu langu, kuanzia wewe mimi sijaumbiwa haya mateso. Akakemea upepo, alafu akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila changamoto inayopita kwako, upepo wote ukome na uwe shwari kuu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Namba tatu, kama kijana, hakuna changamoto ukielewa, hakuna changamoto inayodumu muda mrefu kwenye maisha yetu. Yaani unachokipitia ni cha muda tu, hakuna kinafanyaje kinachodumu muda mrefu. Ukisoma ile Zaburi ya 30, Zaburi ya 30 mstari wa 5, hakuna changamoto kwenye haya maisha, hakuna gumu kwenye haya maisha, hakuna pito kwenye haya maisha ambayo inakaa muda mrefu. Kila kitu kina ukomo wake, kina muda wake, kina majira yake ya kuingia, kina majira yake ya kutoka, kina muda wake wa kuingia, kina muda wake wa kutoka. Kitu ambacho kimeingia kwako kina majira yake, na majira yake yakifika, hicho kitu kina expire, kinaisha. Sema Mungu Baba, kila kilichoingia ndani yangu kiondoke, kiondoke, majira yake yamefika, majira yake yamefika, majira yake yamefika, kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 30 mstari wa 5, anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Kitambo kidogo ni kitu ambacho hakina muda, yaani baada ya muda mfupi hicho kitu kinafanyaje? Kinaondoka. Anasema katika radhi yake mna uhai, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Maanake nini? Uchungu, kilio, changamoto, matatizo inakaa muda mfupi, ni masaa 12 tu basi, lakini asubuhi ikifika kila kitu kinaisha, kina expire, kinaondoka. Maanake nini? Kama kuna changamoto ambayo iko ndani yako, sema Mungu Baba, changamoto yoyote ambayo iko ndani yangu ni asubuhi sasa, ni asubuhi sasa, ninahitaji furaha, ninahitaji furaha, ninahitaji furaha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hakuna kitu ambacho kinakaa muda mrefu kwenye maisha yako. Chochote ambacho kimekaa muda mrefu kwenye maisha yako, Mungu akiondoe leo, ambacho sio pando lake. Yaani Mungu akiondoe lini? Leo, katika jina la Yesu Kristo. Namba nne, mambo ya kujua kuhusu changamoto. Kila changamoto ina njia ya kutoka.
Ndani ya mavazi ambayo alikuwa anavaa Goliathi. Maanake nini? Kila kitu kigumu lazima kuna njia ambayo inakutokea. Hakuna kitu ambacho kina njia ya kutokea. Maanake mavazi ya Goliathi alikuwa amejifunika kila mahali, yaani kila mahali, kiasi ambacho huwezi kupenya. Angalia Daudi na kombeo lake, akalenga sehemu ndogo tu, na hiyo sehemu ndogo tu ndio ikawa mwisho wa changamoto ya Goliathi kuondoka. Na kumbuka Goliathi kabla ya kupiga alikuwa anakuja kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 40 anatukana majeshi, anawaambia kama kuna mtu anaweza aje, yaani anawadhihaki, anawatukana. Mpaka Daudi alipokuja alitafuta njia ndogo tu, akapenyeza jiwe. Alipopenyeza jiwe, na hapo hapo Goliathi akaondoka. Na leo hii jiwe lako utakalolenga kwenye maombi lipenye kwenye hiyo changamoto yako, huyo Goliathi wa maisha yako aanguke kwa jina la Yesu Kristo, aanguke kwa jina la Yesu Kristo, aanguke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna changamoto ambayo haina mlango wa kutokea. Zingatia, kila changamoto ina muda wake, haikai milele. Zingatia ukubwa wa jaribu lako ya changamoto yako ndio ushindi wako, lakini zingatia kila jaribu, kila changamoto ina njia ya kutokea, ina mlango wa kutokea, ina dirisha ya kutokea, ina sehemu ya kutokea. Hakuna kitu ambacho kinakaa milele, kinaishi milele, kinaishi milele hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 ule mstari wa 13, neno la Bwana linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sema, Mungu Baba, weka mlango leo, weka mlango leo, weka mlango leo. Changamoto yangu, jaribu yangu itoke ndani yangu, itoke ndani yangu, itoke ndani yangu, itoke ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kama kijana hutakiwi ukate tamaa. Amen. Utakufanyaje? Ukate tamaa. Jua ya kwamba hichi kitu nini ni cha muda. Kwa kuwa kama ni cha muda, ndivyo ambavyo ninastahili, ninahitaji kutoka ili niweze kutoka kwenye maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Twende mbele kidogo. Lengo la changamoto ni nini kwenye maisha yako? Lengo la changamoto ni nini kwenye maisha yako? Lengo la kwanza la changamoto kwenye maisha yako ni mashambulizi ya shetani. Na haya mashambulizi yamelenga nini? Yamelenga kile ulichokibeba ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kile ambacho ulichokibeba ndiyo ambacho shetani anakilenga, anakuletea changamoto za aina mbalimbali, anakuondolea watu sahihi kwenye maisha yako, ama anahakikisha ya kwamba anakufarakanisha na watu sahihi kwenye maisha yako. Na mara nyingi chunguza sana wale watu ambao umefarakana nao, ambao hauongei nao, kuna kitu ambao Mungu amewapa ndani yako au wamekibeba kwa ajili yako, lakini kwa kuwa shetani anajua ya kwamba ukikutana na huyu mtu atakuvusha sehemu fulani, atakupitisha sehemu fulani. Kwa hiyo shetani anahakikisha kwamba anakuweka naye mbali kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unaona, lengo la kwanza ni mashambulizi ya shetani ambayo yanalenga kuinua changamoto zako. Kwa hiyo changamoto zako unazozipitia ukawa ukijua, namba moja ni mashambulizi ya shetani, ili ya kwamba kile nilichokibeba, kile ambacho Mungu ameniumbia nacho, lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu, shetani hataki litimie, shetani hataki lidhihirike, shetani hataki litokee. Kwa hiyo anaweka mashambulizi ya magonjwa ndani yako. Akiachilia mashambulizi ya magonjwa ndani yako, huwezi kufanya kwa ufanisi. Anaweka mashambulizi ya ukame wa fedha. Akiweka mashambulizi ya Ayubu 2. Ayubu 2 mstari wa 7. Neno la Bwana anasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Ukiangalia hapa hutamwona shetani, utaona majipu. Huwezi kuona, ngoja nikwambie, ukiangalia hapa hutamwona shetani, utaona nini? Majipu. Unaona? Ukiangalia maisha unayoyapitia hutamwona shetani, utaona ukame wa fedha. Ukiangalia maisha unayoyapitia hutamwona shetani, utaona huzuni, utaona kuteseka, utaona kutokusaidika, utaona kuachwa, utaona kukataliwa. Lakini kumbe nyuma ya hayo majibu, nyuma ya hiyo changamoto, nyuma ya hiyo tatizo, nyuma ya hiyo aibu, yuko nani? Yuko shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo changamoto yoyote ni mashambulizi. Akajua, kumbe hii ni shetani, kumbe ni shetani. Mpaka alipoacha kunung'unika, alipoacha kulalamika, alipoanza kutambua ya kwamba sasa nahitaji kumrejea Mungu, ndipo Mungu akamrejeshea vitu vyake vyote, akamrejeshea. Biblia inasemaje? Akampa watoto wazuri ambao hakuwahi kutokea tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana yake nini? Ndio tunarudi pale pale ya kwamba changamoto haikai muda mrefu, ina majira yake ya kuingia, ina majira yake ya kutoka, ina muda wake wa kuingia, ina muda wake wa kuisha. Katika jina la Yesu Kristo, kila changamoto ndani yako, hiyo ndio majira yake ya kuisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Lakini lengo la pili la changamoto ni nini? Lengo la pili la changamoto ni nini? Ni malipo ya kutokutii kwako kwa mambo ya Mungu. Changamoto nyingi zinakuja kwa sababu hatujatii maelekezo ya Mungu, sauti ya Mungu, mambo ya Mungu. Ndio maana changamoto nyingi zinainuka. Angalia jinsi ambavyo Adamu alipoacha kuitii sauti ya Mungu Eden, ndipo ambapo changamoto ya mauti iliingia ndani yake. Watoto wake wakauana, akaondolewa nje ya uwepo wa Mungu, akaanza kula kwa jasho, akaanza kulia kwa uchungu. Ni kwa nini? Pale ambapo unapoacha kutii sauti yoyote ya Mungu inayotoka madhabahuni, inayoachiliwa na mtumishi wa Mungu, maanake ni nini? Hapo hapo unaalika, unakaribisha changamoto ambayo itakupitisha katika sehemu ambayo hutaamini.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu atupe rehema ya kutambua na kurejea katika kutii na kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Inawezekana Mungu ameongea nawe kupitia ndoto, inawezekana Mungu ameongea na wewe kupitia neno, inawezekana Mungu ameongea na wewe kupitia ushauri, inawezekana Mungu ameongea na wewe kupitia maelekezo, inawezekana Mungu ameongea na wewe kupitia njia mbalimbali. Aidha ukapuuzia, ukadharau, ukaona kitu cha kawaida. Maanake nini? Kuna changamoto nyingine tunapitia ni kwa sababu tu tumepata malipo kutoka kwa Mungu kwa kutokutii sauti yake au maelekezo yake. Kwa hiyo malengo ya changamoto ni mawili tu. La kwanza ni mashambulizi ya shetani, lakini la pili pia ni kutoka kwa nani? Ni kutoka kwa Mungu. Angalia Yona, mfano tu wa Yona. Alipoacha kuitii sauti ya Mungu, changamoto alipatana nayo, samaki akammeza. Kwa sababu gani? Hakutii sauti ya Mungu. Hasa wewe jiulize, ni mara ngapi samaki wamekumeza kwenye maisha yako? Inawezekana mpaka leo uko ndani ya tumbo la samaki lakini hujui. Mpaka leo uko ndani ya nini? Ya tumbo la samaki. Ni kwa sababu nini? Haujatii sauti ya Mungu. Samaki anakumeza huko uko ndani, maisha unayoyapitia, manake kule ndani hauoni vinavyoendelea. Na ndio maana mtu mwingine haoni vitu gani vinaendelea huko duniani. Kwa sababu gani? Bado yuko chini, yuko ndani ya tumbo la samaki. Mtu mwingine hawezi kupiga hatua. Ni kwa nini? Bado yuko ndani ya tumbo la samaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Changamoto yoyote inatokana na kutokutii. Lengo la changamoto ni hiyo, kutokutii. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Unapambanaje na changamoto yako? Unapambanaje na mapito yako? Unapambanaje na ugumu wako? Unapambanaje na namba moja, usiikimbie changamoto. Changamoto haikimbiwi.
Inakabiliwa. Kuikimbia changamoto hautaitatua, itakuja kukutesa mbeleni. Isipokutesa wewe, itakuja kutesa watoto wako. Kama changamoto ni laana, pambana kuondoa hiyo laana. Kama changamoto ni kulogwa, pambana kuondoa huko kulogwa. Kama changamoto ni kutokutii sauti ya Mungu, pambana, anza kuitii sauti ya Mungu. Kama changamoto ni dhambi, hakikisha kwamba unaacha dhambi. Kama changamoto inakujia kwa sababu ya kutokusoma, hakikisha kwamba unatumia akili kuhakikisha kwamba unavuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo. Yeye changamoto alikuwa anazikimbia. Alikuwa anazikimbia sana. Ametoka kwa baba yake, amemkimbia ndugu yake Esau, ameenda kwa mjomba wake, amefika kwa Labani, changamoto zikamzidi, akawa anasulumiwa mali, anasulumiwa mali, anasulumiwa mali, akakimbia kwa Labani. Yaani kazi yake ilikuwa kukimbia changamoto. Wakati anarudi sasa, ilibidi Mungu amvunje ufungu wa mguu ili nini? Ili ya kwamba aweze kukabiliana na changamoto. Wakati mwingine ukiona umevunjika mahali, ni Mungu anataka kuondolewa changamoto. Inawezekana umevunjika moyo, Mungu amevunja huo moyo. Kwa nini amevunja huo moyo? Ili ya kwamba uweze kushinda hiyo changamoto, upate kukimbia changamoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu mwingine anavunjwa moyo na maneno, anasikia maneno, anasikia nini, alafu yale maneno yanamvunja moyo, anasema haji tena kanisani. Ni kwa nini anasema haji tena kanisani? Mungu anataka uishinde hiyo changamoto. Kuna mahali anataka akupeleke, kuna mahali anataka kuimarishe, kuna mahali anataka akutoe. Maanake amekushangaa umemkimbia Esau, anakushangaa umemkimbia Labani, anakushangaa unataka umkimbie tena na malaika. Mungu anataka akutoe hapo. Ndio maana anakuvunja, anakuvunja moyo, anakuvunja, anakuvunja kwenye kazi, anakuvunja ili ya kwamba upambane na hiyo changamoto uweze kutoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakwambia Yakobo asingevunjwa mguu, asingeitwa Israeli mpaka leo. Mpaka leo. Kumbuka Yakobo alikuwa anatembelea majina mawili. Jina la kwanza anatembelea jina la Yakobo. Jina la pili anatembelea jina la Esau. Alibarikiwa sana, alibarikiwa kama Esau. Kwa hiyo kwa lugha rahisi alikuwa anatembea kama Esau. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kule kwa Mungu sio Esau, ni Israeli. Kwa hiyo Mungu alipoona huyu tabia yake ya kuhangaika hangaika, huyu tabia yake ya kukimbia kimbia, huyu tabia yake ya kutokukaa sehemu moja, na yake ni kuvunja ufungu wa mguu, akavunja ufungu wa mguu. Ndivyo ambavyo kuanzia leo akajulikana na ile jina ambalo lilijulikana kule mbinguni. Sema leo hii Mungu Baba, na mimi leo nijulikane kwa hilo jina halisi linalojulikana huko mbinguni, linalojulikana huko mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba mbili, unapambanaje na changamoto yako? Usilaumu watu. Usilaumu watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usilaumu nini? Katika changamoto unayoipitia, katika changamoto unayoipitia, usilaumu mtu yeyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usilaumu nini? Mtu yeyote. Amen. Manake nini? Beba majukumu yako. Hicho unachokipitia ni cha kwako, ambacho unatakiwa wewe ukitatue, wewe ukiondoe, wewe kiishe kwa ajili yako. Mungu amekupa. Kama ni shetani amekupitia, tumesema kwenye Wakorintho wa kwanza 10 pale ule mstari wa 13, anakuambia jaribu linalokuja ni level yako, ni saizi yako, na hilo jaribu lina mlango wa kutokea. Hiyo changamoto ina mlango wa nini? Wa kutokea. Hakuna changamoto ambayo haina mlango wa kutokea. Usikae kulaumu watu. Ngoja nikwambie. Ayubu baada ya changamoto yake kutokea, akalitoa taarifa, hauoni mahali popote. Biblia inasema yule akaanza akasemaje? Watoto wako walikuwa wamekaa Sikia Ayubu akimlaumu Mungu akimletea moto, akanyamaza kimya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akasema upepo ukaja, umsikie Ayubu akilaumu upepo, akanyamaza. Kwa lugha rahisi, unachokipitia usilaumu mtu. Cha kwanza, zuia mashambulizi ya shetani. Kama si mashambulizi ya shetani, cha pili, tafuta wapi umemkosea Bwana, tafuta wapi umefarakana na Mungu wako, tafuta wapi Mungu wako amekuondolea utukufu, ili ya kwamba sasa njia zako zipate kurudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwangalie Penina na Hana. Biblia inasema ya kwamba naye Penina alikuwa inaonyesha tu alikuwa akienda mbele za Bwana akiomba, alikuwa akienda mbele za Bwana akiomba, akitoa sadaka akiomba, lakini akawa hana majibu. Lakini akaenda mbele za Bwana kwa nadhiri, Mungu ambapo akamjibu siku hiyo hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na usikii maombi ya Hana akilaumu mbele za Bwana, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamkomesha Penina. Mungu ukinipa mtoto huyu Penina huyu aliyemtesa hivi. Umsikie akiomba maombi ya namna hiyo, umsikie akimlaumu anayemtesa, umsikie akimlaumu anayemzuia. Unachokisikia tu kutoka kwake, anaongea na Mungu moja kwa moja. Changamoto yako yoyote peleka mbele za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba tatu, unapambanaje na changamoto yako? Usijifanye changamoto haipo. Unachokipitia usije ukajitoa ufahamu, ukajitoa akili, ukasema kwamba hicho kitu hakipo. Yaani hiyo tatizo, hiyo changamoto ipo, na kama ipo, suluhisho yake ni kushughulika nayo, usiikwepe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama changamoto iko, usifanyaje? Usiikwepe, usiikwepe. Usiwe kama Yona. Ameambiwa nenda Ninawi, kuna changamoto, akajifanya hana changamoto, akakimbia Tarshishi. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani changamoto yako ipo, haikwepeki. Ndio maana unaona pamoja na kwamba ile changamoto iko na unatakiwa uibebe, ule msalaba ulikuwa wa Yesu. Unatakiwa tu uombe mtu aje akusaidie tu akuvushe kwenye ile changamoto yako kwa kukuombea, akuvushe kwenye ile changamoto yako kwa kukupa ushauri, akuvushe kwenye ile changamoto yako kwa kukupa mawazo, akuvushe kwenye ile changamoto yako kwa kukupa mtaji, akuvushe kwenye ile changamoto yako kwa kukutibu, akuvushe kwenye ile changamoto yako. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa na msalaba, ililazimu Simoni Mkirene aje amsaidie msalaba kwenda. Alipofika mahali akamwambia, wewe Simon, huo ni msalaba wangu hauwezi, nipe msalaba wangu nikapambana nao. Changamoto ni ya kwako, mtu wa Mungu, kijana, pambana nayo, pambana nayo, huna wa kumpa nayo, pambana nayo kwa jina la Yesu Kristo. Nitamalizia ya mwisho sasa, unapambana vipi au ni njia gani za kuondoa changamoto zako? Ni njia zipi utumie kuondoa changamoto zako kama kijana? Ni njia zipi unapaswa uzienende, uzitumie? Kila changamoto inayokukabili, kila ugumu unaokukabili, kila kukataliwa kunapokukabili, kila kukosa kazi kunapokukabili, kila kurudi nyuma kunapokukabili, ni kitu gani kama kijana unatakiwa ukitumie ili ya kwamba uweze kushinda? Kama ni aibu uondoke, kama ni utupu uondoke, kama ni ukame wa fedha uondoke, kama ni magonjwa yaishi yaondoke, kama ni kuingia kwa ndoa uingie kwa ndoa yenye baraka, kama lolote lile ambalo ni gumu, ni njia zipi? Namba moja cha kufanya kama kijana, kama mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, iwe kijana mahali hapa, iwe ni mzee ambaye umekaribia mahali hapa, au iwe ni mtoto ambaye uko mahali hapa, hicho cha kwanza cha kufanya, mkaribie Mungu katika hali yako. Mkaribie Mungu katika nini? Hali yako. Simama na Mungu katika yale yote unayoyapitia. Mpe Mungu kipaumbele. Soma neno, nena kwa lugha, toa sadaka, mtumikie Mungu, ikiwa kwa kutumika, tumika katika maeneo mbalimbali, utoaji. Hiyo ndio njia ambazo zitakupelekea wewe, zitakufanya Uondoke kwenye hiyo changamoto. Ni lazima Mungu aingie ndani yako. Usipomkaribia Mungu ndani yako, mtu wa Mungu, utazama tu. Nakwambia utazama. Utazama. Kila changamoto unayoipitia lazima umkaribie Mungu. Kile kitabu cha Marko 6 mstari ule wa 47. Marko 6 mstari wa 47. Asema kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake nchi kavu. Huyu ni Yesu Kristo. Anasema akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia. Maana yake nini? Walikuwa wana changamoto, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nao walipomwona anatembea juu ya maji, walidhani ni kivuli, wakapiga yowe. Si umeelewa ile neno vizuri? Si umeelewa neno vizuri? Okay. Anasemaje? Akawaona wakitaabika. Kwa lugha rahisi, jinsi ambavyo unapitia kwenye changamoto, Yesu anakuona. Jinsi ambavyo unapotaabika, Yesu anafanyaje? Anakuona. Na kwa kuwa Yesu anakuona, yeye anachokifanya, Yesu anakukaribia. Lakini akikukaribia, usipomsemesha anapita. Usipomuita anapita. Ndio maana unaona Biblia inasemaje? Akataka kuwapita. Ngoja nikwambie, akawaona wakitaabika. Namba moja, katika kutaabika kwao aliwaona. Umeelewa? Katika changamoto unayopitia anaiona. Anasema maana upepo ulikuwa wa mbisho. Maana ule upepo ulikuwa wa mbisho unaozuia. Wakipiga makasia unawarudisha nyuma. Wakipiga makasia inawezekana ulikuwa unawageuza. Kama ni wewe unafanya biashara ukienda mbele inakugeuza. Kama ni wewe ukifika mbele ule upepo, ile wimbi likija hivi linakurudisha nyuma, chombo kinageuka kinarudi hivi. Kwa lugha rahisi unarudi nyuma. Maana nini? Upepo ulikuwa mbisho, ulikuwa uwaruhusu waende kule. Kwa hiyo namba mbili, namba moja aliwaona. Namba mbili, changamoto inakuwa inakurudisha nyuma. Huu upepo wa mbisho inawezekana ni magonjwa yanakurudisha nyuma. Huu upepo wa mbisho inawezekana ni kukataliwa kunakurudisha nyuma. Huu upepo wa mbisho inawezekana ni asili ya nyumbani kwenu kunakurudisha nyuma. Huu upepo wa mbisho inawezekana hilo jina la babu yako, la bibi yako, hizo roho zilizokuwa ndani yako zimekuwa zina mbisho kumtumikia Mungu aliye hai, zimekuwa zina mbisho kumtumikia Yesu Kristo, zinakurudisha nyuma. Kwa hiyo anasema na hata ilipopata zamu ya 4 ya usiku akawaendea akitembea juu ya bahari, alafu akataka kuwapita. Umewahi kuwaza hichi kitu ya kwamba kile ambacho kinamtesa, kile ambacho kinawatesa, Yesu Kristo anatembea juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hii changamoto ambayo inawatesa wanafunzi wake, lakini Yesu Kristo yeye haitesi, anatembea juu ya hiyo changamoto, anatembea na juu ya hiyo maji. Na leo hii Yesu Kristo atembea juu ya hiyo changamoto yako, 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 katika jina la Yesu Kristo. Akasema akataka kuwapita. Kumbuka anatoka nchi kavu, anawaona wanataabika, na akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Unaona, yaani mpaka anaingia hawajajua kama ni Yesu, ni wanafunzi wake hawajajua kama nini ni Yesu. Inawezekana huko hapa unaita Yesu Yesu kila siku, Yesu Yesu kila siku, lakini haujajua kama huyu ni Yesu unayemwita. Ndio maana changamoto yako iko hivyo hivyo, ndio maana changamoto yako haiondoki. Anasema akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao. Sema Mungu Baba, leo hii Yesu Kristo, panda kwenye chombo changu, panda kwenye kibali changu, panda kwenye nyota yangu, panda kwenye afya yangu, panda kwa watoto wangu, panda kwenye hatima yangu, Inawezekana umeanza nao biashara, inawezekana umeanza nao mradi. Jaribu kujilinganisha nao, alafu ukishajilinganisha nao, angalia jinsi ambavyo wamekuacha hatua ngapi, wamekuacha muda gani, wamekuacha kwa majira gani, alafu angalia, je, hichi ni cha kawaida kwangu? Tafuta mlango wa kutokea katika hicho ambacho unakipitia. Penda kutafuta njia kwa changamoto unayoipitia. Penda kutafuta sehemu ya kutoka kwa changamoto unayoipitia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 1 mstari wa 10, 19. Angalia, mwangalie Yusufu, anasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Angalia, ana changamoto. Kumbuka Mariamu hakuwa mke wa Yusufu, alikuwa ni mchumba. Wanataka waingie kwenye ndoa, mara akamwona mchumba wake ana mimba. Kwa hiyo alichokifanya, alitafuta njia ya kutokea kwenye ile changamoto, na wakati ule sheria zilikuwa zinasema ya kwamba mchumba hawaruhusiwi kulala, wachumba hawaruhusiwi kuwa sehemu moja. Sheria zilikuwa zinasema namna hiyo kwamba mkikuta umezaa, mnapigwa mawe yaliyofanyaje, mnakufa. Kwa maana hiyo sasa Yusufu alichokifanya, alitafuta mlango wa kutokea, akatafuta njia ya kutokea. Anasema basi, anasemaje? Asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo juu ya changamoto yake, alipokuwa akiwaza hayo juu ya changamoto yake, alipokuwa akiwaza juu ya changamoto yake, Biblia inasema tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha rahisi, Yusufu alitafuta mlango wa kutokea. Wakati anatafuta mlango wa kutokea, Mungu akaingilia kati, akampa mlango wa kutokea kwenda mbele kwenye maisha yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu aingilie kati leo, akupe na wewe mlango wa kutokea, akupe na wewe mlango wa kutokea, akupe na wewe mlango wa kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Angalia mwana mpotevu, mwangalie mwana mpotevu. Ukisoma kitabu cha Luka 15 mstari wa 17. Mwangalie mwana mpotevu anasema alipozingatia moyoni mwake. Kumbuka huyu alichukua mali za baba yake akaenda akazifuja, alafu akaishiwa. Kwa hiyo akapata changamoto hata ya kukosa kula. Akasemaje? Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Kumbuka hapa anaazimu, anapanga kwenda. Kinachotugharimu sisi vijana, tunapanga vitu vingi alafu hatufanye kwa vitendo. Nitafanya biashara hii, nitaanzisha hichi, nitafanya kazi hii, nitafanya hili, nitalima shamba, nitatenda hichi, alafu hatufanyi kwa vitendo. Kwa hiyo unaona huyu anasemaje? Anasemaje? Nitaondoka na kwenda. Ukisoma ile 20 anasemaje? Akaondoka. Kwa nini? Anasemaje? Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbele akamwangukia shingoni akambusu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwangalie huyu mwana mpotevu alichukua hatua. Kama vijana tuchukue hatua kwenye nini? Kwenye maisha yetu. Vile ambavyo tunapanga tufanye, tunapanga tutende, tuache roho ya kuairisha airisha mambo, vile vitu ambavyo vinatuvunja moyo na vinaturudisha nyuma, tunatakiwa tushinde. Chochote kile ambacho kinakurudisha nyuma, chochote kile ambacho kinakuvunja moyo, kile ambacho umekianzisha, unaona kuna mtu anakiingilia kati, anakizuia kwa namna moja au nyingine. Yaani hakikisha ya kwamba kwa kuwa ni cha Mungu unakomaa Itikia mwongozo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Katika changamoto unayopitia, wakati mwingine unaomba, lakini sikia sauti ya Mungu inasema nini juu yako. Sikia sauti Mungu anaongea nini juu yako. Usisome tu neno ndani neno. Maana yake nini? Unapomshirikisha Mungu, unapomwomba Mungu juu ya changamoto, atakupa neno la kusimamia, atakupa neno la kutokea, atakupa ufunuo wa kufanya. Biblia inasemaje? Walipopata changamoto ya divai imeisha, wakamfuata mama yake Yusufu. Mama yake Yusufu akawaambiaje? Lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aseme lolote juu yako, ili hiyo changamoto yako ipate kuondoka, ili hiyo changamoto yako ipate kuisha, ili hiyo changamoto yako ipate kukuachia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ngoja nikwambie, unaposhirikisha Mungu changamoto yako, alafu Roho Mtakatifu akaingilia kati. Roho Mtakatifu ana tabia zake, ana tabia zake. Moja ya Roho Mtakatifu iko hivi: changamoto yako inapokuwa kubwa, uwepo wake nao unakuwa mkubwa juu yako. Yaani hiyo ndio sifa ya nani? Sifa ya Roho Mtakatifu. Yaani changamoto yako inapokuwa kubwa, na yeye anakuja kukufunika na ukubwa wake. Kwa hiyo changamoto yako unayopitia, ukimshirikisha Mungu, maana yake nini? Na uwepo wa Mungu unakuwa mkubwa sana, utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa sana. Lengo ni nini? Ni kukuvusha. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, naongea na mtu mmoja mahali. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja, kitabu kile cha Waamuzi, jinsi ambavyo changamoto inakuwa kubwa ndivyo ambavyo unapomshirikisha Mungu, uwepo wa Mungu nao unakuwa mkubwa kwa viwango vikubwa, ili ya kwamba anaingilia vita yako, anatetea vita yako, anakuvusha katika vita yako, anahakikisha kwamba unasimama katika vita yako, ili yeye Mungu sasa apate kujichukulia utukufu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 15 na ule mstari wa 14, Waamuzi 15 na ule mstari wa 14, Biblia inasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilikuwa juu yake, juu ya mikono yake, zikawa kama kitani zilizoteketezwa kwa moto, vile vile na vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Ni kwa nini? Samsoni amefungwa kamba, amepelekwa mbele ya Wafilisti ili wamuue. Alipofika Wafilisti, kumbuka tatizo lake ni kubwa. Waisraeli walipewa sharti, lazima wamlete kwa sababu amefunga mbweha, amekuja ameteketeza nini? Ameteketeza ngano zetu. Kwa hiyo ili usalama wetu na sisi, tuleteeni Samsoni hapa. Wabasi wale wafalme wakamfuata Samsoni, wakamwambia tunakupeleka, wakampeleka, wamemfunga mikono. Kumbuka tatizo ni kubwa, Samsoni anatakiwa uawe. Alipofika pale, Roho wa Bwana akamjilia. Alipomjilia, vile vifungo vyote vikakatika. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba tatizo lako linapokuwa kubwa, ukamshirikisha Mungu, vifungo vyote vinakatika, minyororo yote inakatika. Kristo, Roho Mungu atuame juu yetu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Namba 4, unatokaje kwenye changamoto unayopitia kama kijana? Namba 4, tumia mikakati ya Mungu anayokupa, geuza kuwa matendo. Ndio ile tumeiona kwa yule mwana mpotevu katika ile Luka 15 kuanzia mstari wa 18. Yeye aligeuza yale aliyoyaazimia, akaona suluhisho hapa ni kurudi kwa baba anaweza kupata kunisamehe, akaazimia kurudi, na tumeona kwenye mstari wa 20 akaondoka, akageuza yale aliyoyapanga, akafanya kuwa matendo, na alipofika kwa baba yake akampokea kwa upendo, akampokea kwa upendo, akampokea kwa upendo, akampokea kwa upendo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi, chukua hatua, chukua hatua katika yale ambayo unayapitia, hata kama unaanguka. Biblia inasema na mwenye haki ataanguka mara 7 na atainuka tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ya mwisho, unapambanaje kwenye changamoto unayoipitia? Ihusishe changamoto yako kiroho, igeuze hiyo changamoto yako iwe ya kiroho. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, nataka nikuonyeshe, lazima uwe na maarifa kijana, lazima uwe na maarifa mtu wa Mungu, lazima na wewe maarifa ya kwamba hiyo changamoto unayopitia wakati mwingine igombanishe na Mungu, ichonganishe na Mungu, alafu Mungu aingilie kati kwenye hiyo changamoto unayopitia. Sio kila kitu utumie tu akili yako, utumie ujuzi wako, utumie fedha zako, utumie maarifa yako. Changamoto nyingine igeuze, ichonganishe na Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 44, Biblia inasema hivi: Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na mnyama wa mwituni. Kumbuka huyu Mfilisti ambaye ni Goliati ni changamoto. Anamwambia, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Daudi anapata maarifa ya kumchonganisha Goliati na Mungu. Yaani anakuja mbele za Daudi, anageuza ile vita kutoka vita ya kimwili anaipeleka kuwa vita ya kiroho. Maanake nini? Hayo ni maarifa. Changamoto yote ambayo unaipitia, hiyo changamoto igeuze itoke mwilini ije ya kiroho, ili sasa Mungu aingilie kati, ili sasa Mungu afanye, ili sasa Mungu aingilie kati na aondoe hiyo changamoto. Angalia Daudi alikuwa na maarifa, akasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, wewe unanijia mimi na fumo na mikuki, bali mimi nakuja wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi uliowatukana. Sema Mungu Baba, nyie mnanijia mimi na maneno, mnanijia mimi na madeni, mnanijia mimi na magonjwa, mnanijia mimi na udhaifu, mnanijia mimi na mafarakano, lakini mimi leo, jioni ya leo, ninawajia kwa jina la Yesu, ninawajia kwa jina la Yesu Bwana wa majeshi, ninawajia kwa jina la Yesu Kristo, ninawajia kwa jina la Yesu Kristo, ninawajia kwa jina la Yesu Kristo. Na siku hii ya leo Bwana atawaua mikononi mwangu, atawaua kwenye kinywa changu, atawaua kwenye sauti yangu, atawaua kwa jina la Yesu Kristo, atawaua kwa damu ya Yesu Kristo, atawaua kwa damu la Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Manake nini? Unapogeuza hii vita ya kiroho, sasa unatumia zana. Zana za kutumia, tumia neno. Neno lina nguvu. Tumia neno kuondoa hiyo changamoto yako. Tafuta neno ya kusimamia. Tafuta neno iwe nuru kwenye hiyo changamoto yako. Tafuta neno iwe njia ya kukutoa. Tafuta neno. Hakikisha ya kwamba hiyo changamoto unayopitia, hiyo changamoto unayopitia, hiyo hali unayopitia, unaipambanisha na neno, unaipambanisha na neno ili upate kutoka. Lakini tumia zana nyingine ya mfungo. Funga. Funga. Kama kijana lazima ufunge. Usio unakula kila siku. Kila siku unalisha mwili, wakati mwingine lisha nafsi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zana nyingine ya kutoka kwa changamoto ni kufunga. Biblia inasemaje? Mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Kuna mambo ambayo yanawezekana pasipo kufunga na kuomba, lakini kuna mambo mengine lazima ufunge na uombe kwa pamoja. Kuna mambo mengine lazima ufunge tu yataondoka. Kuna mambo mengine si lazima ufunge, lazima uombe, lakini kuna mambo mengine lazima yaambatane. Kufunga na kuomba, kufunga na kuomba ndio yataondoka. Kwa hiyo moja ya changamoto nyingine lazima ufunge na kuomba. Kipengele cha tatu katika hii cha tano inayohusisha kiroho, hakikisha ya kwamba husisha maombi, husisha maombi, hasa maombi ya usiku wa manane. Maombi ya usiku wa manane yana nguvu sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakikisha ya kwamba unaamka usiku wa manane, unafunga, unafunga, unaomba, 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 unaomba. Lakini kipengele cha tatu ama zana ya tatu inayotumika, hakikisha ya kwamba toa sadaka na dhabihu. Toa sadaka na Dhabihu. Sadaka, dhabihu mara nyingi imejaa kujitolea, kutoa nguvu zako, kutoa muda wako, kutoa kile ambacho unakipenda sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba zana ya nne, hakikisha kwamba unatoa sadaka na dhabihu ili kushinda kwenye hiyo changamoto yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na dhabihu hiyo kuna sadaka za nadhiri. Na maana unaona changamoto ya utasa wa Hana ili lazimu ashirikishe sadaka ya nadhiri, ndio fanyaje akatoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivyo ndio jinsi ambavyo kama kijana unatakiwa upambane. Tusimame kwa ajili ya kuomba katika jioni ya leo. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tazama Mungu Baba, leo hii nimepata neema ya kujua mlango wa kutokea, ya kujua mlango wa kutokea kwa jina la Yesu. Ninakukaribisha uingie ndani yangu kwenye kila changamoto ninayoipitia, kwenye kila changamoto inayonitesa, ninakualika, ninakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, kama jinsi ambavyo ulivyotaka kuwapita wanafunzi wako, usinipite leo, usinipite leo, usinipite leo. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia kwenye ndoa yangu, ingia kwenye milango ya ndoa yangu, ingia kwenye milango ya uchumi wangu, ingia kwenye milango ya afya yangu, ingia kwenye milango ya nyumbani kwangu. Ee Mungu Baba, kila dhoruba, kila upepo unaonipiga, kila changamoto.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa neno la Kristo. Kamata sadaka yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, sadaka hizi nazichanganya kwa damu ya Yesu Kristo, naziweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama Mungu Baba, unaangalia mioyo. Ndivyo Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila aliyesikia neno hili, Mungu Baba, tunakamata kwa sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo, na sadaka hizi tunazipanda mbegu ndani ya mioyo ya watu, ya kwamba kila changamoto zinazoshikilia vijana, Mungu Baba umeziondoa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Baba umetupa njia ya kupambana na changamoto katika jina la Yesu Kristo. Tunaziweka wakfu sadaka hizi kwa jina la Yesu Kristo.